Kwa hivyo tuanze na kuzinstall data. Kwa hivyo napenda kuandika kodi zangu za PHP hapa kwa juu hapa. Kwanza kabisa tunatakiwa tu connect na database. Connect to the database. Unaona? Sasa tuta connect vipi kwenye database yetu? Inabidi kwanza tuwe na server ambayo tutaita host. Tuwe na host name hapa. Halafu tunatakiwa tuwe na user name ambaye ana uwezo wa kulogin kwenye hiyo server, hiyo database. Alafu tuwe na database name. Alafu tunatakiwa tuwe na password ambayo anaitumia huyo mtu ku login kwenye database. Sasa host, kwa sababu tuko locally, host ni hili neno hapa, localhost. Huyu ndio host wetu, localhost. Au unaweza ukaandika 127.0.0.1 kama IP address ambayo ina translate ukiandika localhost. Username by default ni root katika XAMPP. Kama unatumia XAMPP by default ni root. Na database tumeandika to do dash list. Alafu password by default ni empty string. Hizi ndio parameter ambazo zinahitajika ili kuweza kuconnect kwenye database. Sasa inabidi tutengeneze variable ambayo itatunza connection yetu. Variable ambayo itatunza connection yetu. Na ili kuconnect na MySQL database hiyo, inabidi tutumie hii command ambayo ni mandatory. Ndivyo jinsi ilivyo. Unatakiwa tu ujue MySQL, I. Takuwa na refer kama MySQLi. Kwa hivyo nikisema MySQLi, naomba utambue kwamba nasema MySQLi. MySQLi connect. Hii MySQLi connect, tambua kwamba hii ni programming language, kwa hivyo ambayo ina sheria zake kwamba inatakiwa ni terminate na semicolon mwishoni. Kwa hivyo it's mandatory, ni lazima ufanye hivyo. Hiyo ni sheria. Na MySQLi connect. Na parameter ya kwanza ni host. Ni host ambaye tuna connect nayo. Unaweka mkato. Parameter ya pili ni username, nafikiri. Username. Parameter ya tatu ni password. Password. Parameter ya nne ni database, nafikiri. Sasa hapa cha kufanya tugundue kwanza kama tuko sahihi kwa kucheck kama connection inafanyika. So if connection, let's say it's, let's die saying connected, else die saying not connected. Sasa hapa tumesema hivi, hii connection baada ya hii script kuwa hii function kuwa executed itatupatia connection hapa. Lakini kama endapo kuna tatizo hapa kwenye hizi parameter au server imezimwa, basi haitatupatia connection. Kwa hivyo tukisema if connection, tunasema kama connection iko successful, basi sema display neno connected, alafu usiendelee huku chini, usiendelee. Ndio maana ya die, kwamba just die, kill every process, don't, yani usiende sehemu yoyote ile zaidi ya hapo, lakini toa tu neno connected. Kwa hivyo hapa tukisema tu refresh, tutasema tunaambiwa connected, manake connection yetu iko vizuri. Sema sasa unaweza sasa hapo ukabadilisha, ukasema kwamba if there is no connection, alafu ndio unasema sasa if there is no connection die not connected, and ukasema check, labda check, labda unaweza tukasema labda unasema kuna tatizo la Kuunganishwa na database. Naam, tutakuwa tuna mix Kiswahili na Kiingereza hivyo hivyo. Asante sana. Sasa hapo tumemaliza kuconnect na database. Sasa tunatakiwa tuweze kuzichukua sasa hizi data kutoka katika hii form mtu anavyobonyeza hii button ya kusubmit, na katika video ijayo ndivyo tutaweza kujifunza namna ya kuprocess hii form yetu. Asante sana. Na karibu tena katika wakati mwingine ambapo tunaendelea na project yetu ile tuliyoanza kuifanya ya to do list. Na katika video hii tutaweza sasa kuiprocess hii form na kuipitia baadhi ya maneno yanayotumika humu ndani kuweza kujua ni maana yake na umuhimu wake. Form hii ina attribute ya kwanza ambayo inaitwa action. Action inamaanisha kwamba hii form mtu akibonyeza neno, akibonyeza button yoyote ile ambayo ina type ya submit, ambayo hii button kwa sababu ina type ya submit, basi imepewa jukumu la kuisubmit hii form. Manake kwamba katika hii form hata kama kuna field 20, 30, 40, whatever, mtu akibonyeza hii input yenye type ya submit au kama imeandikwa button type submit, mtu akibonyeza hii automatically form yote hii itakuwa submitted. Sasa jinsi ambavyo hii form itakuwa submitted ndio inaitwa method. Sawa? Ambapo kuna post. Hii method ya post hii ni njia ambayo inatumika kusubmit hii form, lakini huwa haizionyeshi hizi data zilizoko ndani ya form katika hii URL hapa. Labda tu kwa kutoa mfano, kwa sababu nimeona nimeandika post, labda nibonyeze neno, nibonyeze button hii submit. Nibonyeze hii button, nibonyeze button submit. Umeona ina submit lakini there is nothing here, hakuna kitu kinachoonekana. Ngoja tu ni switch hapa kidogo niweke get. Alafu tuone huku itakavyotokea. Ngoja tu refresh kwa style hii. Alafu tu type, alafu nipige add. Umeona? Kwa hivyo hapa imechukua ile attribute, ile name ambayo task, alafu imeassign na hii. Unaona? Na hii value ambayo nimeandika hapa. Labda tuseme William. Alafu tupige add task. Unaona task imekuwa assigned na William. Kwa hivyo kama ukiweka get, una expose information ambazo user ataziweka hapa katika URL. Kwa hivyo basi mtu kama akija kwenye history huku akasema history, basi atakuwa na uwezo wa kuona hata kama ni password ziliwekwa, atakuwa na uwezo wa kuziona hapa, kuona information sensitive ambazo zimewekwa na mtu. Kwa hivyo kama una sensitive information, please tumia post, kwa sababu post yenyewe haitazi include hizo information katika address hapo juu katika URL. Naam. Asante. Sasa hapa ya tuna label for hii tumekwisha kuiona. Type text, hii type text manake hii input ina type ya text, kwa hivyo itaweza kupokea maneno, itaweza kupokea number, yeah, anything like that. Kwa hiyo tuna input nyingine type number, na input zipo nyingi sana, unaweza ukatembelea hata W3 schools utaweza kugundua maana yake ni nini hasa. Na type submit hii kama nilivyokwisha kusema ndio button, ndio input ambayo inakuwa imepewa jukumu la kuisubmit hii form yote kwa pamoja. Na please kama kuna swali lolote lile ambalo unahisi unahitaji ufafanuzi zaidi, comment hapo kwa chini ili katika video inayofuata niweze kuanza kwa kujibu maswali ya watu, halafu ndio kuendelea katika topic nyingine. Ningependa zaidi tuende kwa style hiyo kwa sababu ulimwengu wa web programming, ulimwengu wa website designing, ulimwengu wa programming kwa ujumla ni mpana sana, na siwezi nikasema nitengeneze video ambayo itakava vitu vyote, nitakuwa mwongo na itakuwa ni ndefu vibaya sana. Sasa yeah, kwa hivyo ni wewe kama hujaelewa, please please nakuomba andika swali lako hapo chini ili niweze kuona namna ya kukusaidia.
Unaweza ukanikuta kwenye Facebook, utanikuta kwenye Twitter, utanikuta kwenye Google Plus, utanikuta kwenye LinkedIn, utanikuta kwenye SMS za kawaida, everywhere. Utanikuta kwenye comment hapo chini, mimi nipo. Nitafute, andika shida yako ambayo unaona ni ngumu katika programming. Yeah, I would love to help. Sasa tunakwenda katika kuisubmit hii form. Naam. Labda sasa tu yeah. Mtu anapobonyeza hii button ya submit. Sasa sisi tuna uwezo, hii button ni kama event, ni kama event fulani ambayo ambavyo mtu akibonyeza ni kama ile event inakuwa emitted. Ni kama hii form ina emit hiyo event kwamba jamani kuna kitu fulani nimekifanya. Inatoa hiyo ina emit, inatoa hiyo event na kutaarifu na kuitaarifu sehemu husika ambayo inakwenda. Unaona? Kwa hivyo kwa sababu sisi tumeacha empty hapa, manake hii form itakuwa processed hapa hapa kwenye hii document yetu, kwenye hii page ambayo ni index.php. Mwingine anaweza pia akaiandika kabisa hapa index.php. Unaona? Lakini haina haja kwa sababu tusipo specify inakuwa processed hapa. Kwa hivyo sasa kwa sababu event ya kuwa hii form kuwa submitted inakuwa emitted, inakuwa inatolewa pale tu ambapo hii input type submit inakuwa clicked. Kwa hivyo tunaweza tukaangalia kama hiyo event imekuwa emitted. Basi tunajua kwamba kumbe hii event ikiwa emitted manake kumbe hii button imekuwa clicked. Na hii button ikishakuwa clicked manake kumbe input zote zilizoko ndani ya form zinakuwa submitted. Na kwa sababu tumetumia neno post, tumetumia method aina ya post hapa, button ya aina ya submit inavyokuwa clicked, input zote zilizoko ndani ya form zinakuwa available katika global variable inaitwa $_post. Hiyo $_post ina contain variables, ina contain input type zote, input zote, yani values za ile input zote zinakuwa mle ndani. Kwa hivyo kama hii input type text labda ilikuwa ni first name, mtu aliweka first name yake labda Raphael kama ndo first name yake, inamaanisha kwamba $_post kwenye mabano name au first name ndani yake kutakuwa na Raphael. Kama hapa name task, kwa $_post kwenye mabano task, kama mtu alisema labda go shopping, hiyo go shopping ndio itakuwa value ya mle ndani. Kwa hivyo mtu akibonyeza submit inamaanisha kwamba input zote zilizoko ndani ya form, kama ni text areas, kama ni input radio zile, whatever, values zake zote zinakuwa submitted katika method husika. Na method iliyoko hapa ndio tuna determine namna ya wewe kuzipokea hizo data zilizokuwa submitted katika form husika.